Yo, mambo vipi mwanangu wa nguvu? Asante kwa kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment. Usiache kusubscribe wakati wote kwenye Kelly TV. Kama hujafanya hivyo, nenda pale kwenye Kelly TV, ingia hapo kwenye maneno yameandika subscribe, nenda ka subscribe alafu kabonyeze kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata notification zote ambazo tunaweza kuziupload hapa. Mambo yamekuwa mengi sana, lakini leo umewahi kujiuliza jambo ambalo umewahi kulichukulia kama faida baada ya kuona hasara imekuwa kubwa sana, wewe ukaamua kupita nalo humo humo kama ni miongoni mwa njia za kuweza kunufaika au kuweza kufanyia kitu kikubwa ambacho kikaacha alama kwenye maisha ya kawaida. Asami leo mwanangu, nataka nikushtue kuhusiana na jambo moja. Hivi kwenye haya maisha yako ya kawaida tu umewahi kufanya kitu ambacho mwanzo ulikuwa unakiwaza kwenye njia fulani, lakini baadaye ukaja ukajuta, bora hata usingefanya? Ni kipi? Leo tunakuletea historia kubwa sana ambayo imeacha maumivu makubwa kwa mwamba aliyelala mwaka 2013. Ni nani? Kaa kwenye Kelly TV ili uweze kumjua ni mtu gani ambaye alijutia kwenye isha ubunifu wake. Umewahi kusikia bunduki inaitwa AK47? Watu wengi wamekuwa wanaizungumza kwa namna yake. Unamjua mgunduzi ni nani? Nani ambaye alitengeneza AK47 na chanzo ilikuwa ni nini? Wazo lilitokea wapi? Oh yeah, karibu sana mwanangu wa Kelly TV niweze kukusanua. Mimi naitwa Kelly Junior, niko hapa naendelea kukusanua yote ambayo yanahusiana na utata. Sasa bana, yako mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuweza kuyajua kuhusiana na AK47. Bana, kuna mshikaji anaitwa Mikhail Timofeyevich Kalashnikov. Ujamaa ndiye ambaye kwa mara ya kwanza aliweza kuifanya dunia ikateseka mpaka leo. Ukisikia AK47 lazima utetemeke, si ndio? Sasa huyu bwana ni Mrusi ambaye aligundua silaha maarufu katika uwanja wa mapambano duniani kote, ambayo hii inaitwa AK47. Ukisikia katika vita kuna AK47 zinatumika, lazima ujue mauaji yanakuwa ni mengi sana. Sasa bana, hii ni bunduki ambayo ilibuniwa na kutengenezwa katika uwanja wa mapambano. Umeona bana, eh? Ilibuniwa na kutengenezwa na kamanda huyu wa jeshi jekundu ambaye hii inafahamika kama Red Army la muungano wa Kisovieti huko Urusi, ambapo ilikuwa inaitwa USSR wakati huo. Asalute ni Jenerali Mikhail Timofeyevich Kalashnikov alizaliwa tarehe 10 Novemba mwaka 1919 eneo la Kuria Altai huko Urusi, ambalo kwa sasa ili eneo linafahamika kama Altai Krai, Russia. Alijiunga na jeshi la Urusi mwaka 1938 na kupangiwa kama fundi wa vifaru. Kwa mfano sasa hivi unaweza ukasikia kwamba kuna mtu ameajiliwa jeshini kwa ajili ya kwenda kupika, si ndio? Yaani yuko kwenye kitengo cha kupika tu, si ndio? Sasa bana, jamaa baadaye alipanda cheo na kuwa kamanda wa vifaru. Yo, sasa baada ya hivyo bana, mwezi Oktoba mwaka 1941 ulikuwa ni mwaka ambao ilikuwa ni vita ya pili ya dunia. Sasa huyu jamaa alijeruhiwa vibaya sana katika mapigano ya Bryansk na kulazwa hospitalini mpaka mwezi Aprili mwaka 1942. Akiwa hospitalini bwana akitibiwa, aliwasikia askari wenzake wakiwa wale wa Kirusi sasa wakiendelea kulalamikia kuhusiana na udhaifu wa silaha zao ambazo walikuwa wanazitumia. Si unajua nini, mara sisi hazifiki mbali, mara tukipiga watu, mara haziui, zinawajeruhi tu na vitu kama hivyo. Jamaa akawaza sana, akawa no, unajua naweza nikafanya kitu ujue. Sasa bana, baada ya kubaini udhaifu huo wa bunduki za Urusi, aliamua kutumia ubunifu wake kutengeneza bunduki bora zaidi za jeshi la nchi yake. Baada ya majaribio yake ya muda mrefu, hatimaye juhudi zake bwana zilizaa matunda mwaka 1947 alipofanikiwa kutengeneza bunduki ya AK47. Sasa kwenye baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukafanikiwa kuna majuto ndani yake. Mikhail Kalashnikov aliwahi kuhojiwa pia kuhusiana ni kwa namna gani wanajivunia kuweza kuzindua hiyo silaha ya AK47. Moja ya jambo ambalo alisema anajutia sana, alisema kwamba kuna siku moja kama angefurahi zaidi kama angeweza kubuni kifaa ambacho kingetumiwa na wakulima kwa namna ile ile kama ambavyo inatumia AK47 ambayo imetumika duniani kote. Sasa hiyo ni kitu anasema wakati yeye jamaa anafikiria kuhusiana na silaha hiyo, lengo lake kubwa alikuwa ni kuua mtu, si ndio? Bali ilikuwa ni kuweza kulinda taifa lake la Urusi, lakini baadaye imeanza kutumika na kutumiwa na magaidi kuua watu, hivyo halikuwa lengo lake. Jina la AK47 ni kirefu cha neno Avtomat Kalashnikov Model 1947. Namba 47 inasimama baada ya mwaka wa ugunduzi bwana, si ndio? Si unajua ilikuwa mwaka 1947, kwa wakaitoa ile 19 ya kwanza wakaiacha 47. Kwa kirefu cha AK47 ni Avtomat Kalashnikov Model 1947. You know, hivyo.
Asa bana, Luteni Jenerali Mikhail Timofeyevich Kalashnikov alifariki bana hospitalini tarehe 23 Disemba 2013. Asa bwana alifariki akiwa na miaka 94. Alikula chumvi sio kitoto. Sasa huyu jamaa alifariki katika mji mkuu wa Omduria kule Urusi, ambako ni katika jiji la Izhevsk ndiko ambako aliweza kufariki. Huyu ndiye Mikhail Timofeyevich, mgunduzi wa bunduki maarufu kwa jina la AK47. Lakini nimeona pia kwa Tanzania, tumeona mtu maarufu Masudi Kipanya wakati huo hapa amegundua gari yake, si ndio? Gari ambayo anatumia gesi. Ni mambo ya kuweza kuangalia. Nafikiri kuna wakati aliwaza akaona no, unajua mafuta kama kuna wakati bei zinapanda na nini, unaweza ukatumia gesi kulingana na nyakati zetu jinsi zilivyo. Jamaa akaweza kuwaza na kitu kama hicho. Mimi nimekusanua hivyo mwanangu wa Kelly TV, endelea kubaki nasi na endelea kukuletea mambo mengi mazuri ambayo yanahusiana na vitu vyote vizuri ambavyo wewe unatakiwa kuweza kuvijua. Hii hapa ni Kelly TV, endelea kusubscribe mwanangu, mtu wa nguvu. Mimi naitwa Kelly Junior, asante kwa kuendelea kusubscribe na kulike kwenye Kelly TV.